Unaweza ukamwambia Mungu jibu majira haya. Yesu, kanisa inakulilia Baba, wameteseka kwa miaka mingi Jehova.
Amen. Natamani usitoka hapa jinsi ulivyoingia, utoke ukiwa tofauti na wengine. Kwa jina la Yesu Kristo.
Uwe tofauti kabisa. Sema amina.
Maandiko yamesema na wakafika kule kaburini wakapata jiwe limeshatolewa alipo. Uende kawa kuna jiwe limewekwa juu yako ikazuia mafanikio yako. Uende kawa kuna jiwe ambalo limepangwa juu ya maisha yako linakufanya wewe hauendelei. Message ya kwamba unakosa kuendelea kwa sababu hauna sura nzuri. Sio ya kwamba walioendelea wako na sura nzuri. My friend, wakati unatafuta roho nzuri mahali inapatikana, ukiipata maisha yako yanabadilika. Si eti waliosoma ndio wanafanikiwa. Nakwambia ukweli, unaweza ukasoma ukakosa kazi. Si kuna wengi wamesoma lakini hawana kazi. Wamekuja kwa mimi ambaye sijasoma kutafuta nini? Sisi waliosoma ndio wanapata kazi? Hapana. Unaweza kuwa hujasoma kabisa lakini Mungu akakuinua akakufanya nyota. Basi leo naomba hata kama hukusoma utoke na nyota yako na iende ifanye kazi.
Sema amina. Hata kama walizuilia isifanye, leo ichipuke tena. Jiwe lililozuilia nyota yako kung'aa lipingilike leo. Sema hiyo jiwe lipingilike leo. Tingiza huyo jirani yako, mwambie jiwe leo linavingirika.
Amen. Mama unaitwa nani? Unaitwa nani?
Elina.
Elina.
Eh.
Umetoka upande gani?
Shianda.
Shanda.
Mm.
Mara ya kwanza kuja?
Eh?
Mara ya kwanza kuingia hapa.
Nilikuwa hapa jana.
Oh, ulikuwa hapa jana.
Mm.
Ulipata nafasi ya kuniongelesha?
Eh.
Okay. Nilikuongelesha kuhusu nini?
Ilikuwa kuhusu ndugu zangu ambao wamepotelea kwa ulevi.
Ndugu zako walevi.
Eh.
Mimi Mungu amenituma nikuongeleshe kuhusu watoto.
Mm.
Halafu pia afya.
Mm.
Mzee yuko wapi?
Yuko tu nyumbani.
Anafanya nini?
Hakufaulu, alimaliza university lakini hajawahi pata kazi karibu miaka 30.
Miaka 30 sasa.
Mm.
Hana kazi. Na watoto wako?
Hana kazi. Watoto wangu mwingine ana hustle tu na mwingine ndio amemaliza university.
Ako na kazi?
Hajaajiriwa.
Bado.
Mm.
Sasa hivi vile niko hapa niko kwa compound yako.
Mm?
Vile niko hapa niko kwa compound yako.
Karibu.
Asante.
Mm.
Kuna asubuhi uliamka ukapata kitu kimefungwa kwa karatasi na kimewekwa nje. Sababu ninaonyeshwa kuna kitu kimepatikana kwa compound yako nje tu kimefungwa kwa karatasi. Umewahi kipata?
Sijaipata, labda kinakuja.
Sio kinakuja, kiko. Nikiona mtu anaenda kukiokota kiko hicho. Hicho sio kinakuja.
Mm.
Lakini kikiwa kimeletwa najua hicho kiko njiani ama kimesawekwa. Hicho sahi kiko tayari. Nataka uende usunguke kwa compound yako yote.
Mm.
Hakiko karibu, hakiko kwa fence. Manake nimeona kuna nyasi, hakiko kwa fence huko.
Mm.
Mahali kuna nyasi hivi. Nyasi iko nje yako, nje kwa compound yako kuna nyasi.
Kuna nyasi nje hata ndani.
Ndani ya nyumba.
Ya compound.
Oh, okay. Kuna hapo nyasi inakaa kama imetoka kubwa hivi. Inakaa kama ni kubwa.
Mm.
Ndio angalia hapo. Kuna uchawi imewekwa hapo inasababisha mnateseka. Haijawekwa sahihi. Sasa inakwambia hakiko njiani, kilisaa kuja kitambo. Kinasababisha sasa hivi hata ukipata pesa ikusaidie. Ukipanga plani cha kufanya kitu fulani, zile mipango zote umepanga zinafeli. Kitu inatokea inakula pesa, inaenda. Ukibahatika kufanya utafanya, magonjwa itaingia. Ni kweli?
Ni kweli.
Leo mami unafunguliwa.
Amen.
Alafu watoto wako wote wanafunguliwa na familia yako.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapa mtu hakujangi kupoteza muda. Yeyote aliyekushauri ukakuja hapa hakukosea kukwambia, au kosea kukushauri, alikushauri kukuja mahali pazuri. Naomba mwanangu upepe nyota uende naye.
Amen.
Amina.
Amen. Asante.
Nitawapea mchanga mtapepa. Sio kesho, leo. Nimeiombea usiku. Tena nikarudi, nikikuja nikapata ingine ni kama imeongezewa, sababu mliongeza nyingine. Mliongeza nyingine. Sababu ile niliombea nimerudi nikapata ingine imeongezeka. Nikauliza majamaa wameamuaje? Amen.
Amen.
Bado nitaiombea, takupea utapepa, utaenda naye.
Amen.
Hakuna kaburi itakayotokea mwanangu kwa familia yako tena. Hakuna magonjwa itatokea kwa familia yako tena.
Amen.
Hakuna umasikini itatokea kwa familia yako tena. Ambia jirani tunasahau leo. Ukiona jirani yako akuongelesha huyo ni mchawi, badilisha kiti. Ambia jirani chunga nisibadilishe kiti, chunga nisibadilishe. Amen.
Amen.
Mami, leo ufunguliwe.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kaa tu chini, kaa. God bless you. Ufunguliwe mama.
Amen.
God bless you.
Amen.
Uko na swali?
Nilikuwa swali langu tu ni kuhusu hao ndugu zangu hao wenye wamepotoshwa kwa ulevi.
Jana nilikuwa siku ya kwanza kuja. Nitakufundisha leo. Ni sawa?
Ni sawa.
Nitakufundisha.
Amen.
Kama umenijua jana, nitakufundisha.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shida zimekuwa nyingi, ni salama rohoni mwangu, ingawa wachawi wamekuwa wengi, ni salama rohoni mwangu. Salama, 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 oh, salama, eh. Salama, salama, oh, salama rohoni, ni salama rohoni, salama, salama,
Your spirit. Spirit ambayo uko nayo, the main taraka. Ukiwa na taraka hutaelewana na mzee. Ukielewana na mzee mnakaanga kama mnasumbuana. Ukikaa na mzee, kila mzee anafanya vitu vya kwake na mama anafanya vitu vya kwake. Hakuna siku mtapanga pamoja mkaelewana. Ukiwa na roho ya taraka. Na hivyo ndivyo inafanya kazi, mtu anaona ako sawa, kumbe hayuko sawa. Anateseka. Unasukia umesaa pepa virago zako ukaelekea kwenu na hujafukuzwa, taraka. Mzee anaenda anaanza kukutafuta kutoka nyumbani, anakurudisha. Ukifika nyumbani hamuelewani, unaanza kumwambia ni wewe ulinirudisha. Taraka inanena ndani yako. Unafikiria ni wewe, kumbe ni roho ya taraka. The spirit of divorce. Inasababisha unasaa kitu inaitwa magonjwa, sickness. Sickness itakusumbua usiku na mchana. Huyu akipona uko na watoto 6. Wa kwanza akipona, wa pili ameingia hospitalini. Huyu akipona, mwingine anaingia hospitalini. Huyu akipona, huyu anaingia hospitalini because the spirit uliyobeba. Ukiwa na hii roho ya taraka itakusababisha wewe utateseka maisha yako yote. Hata ukianza kufanya vitu una fail because taraka inamaanisha divorce. Divorce ni kudivorce chochote ambacho kinakuja kwako kinakuwa divorce na wewe. Hata watoto wako wanaweza wakakufa, wanakuwa divorce na wewe. Pesa zinaweza zikaisha kwako, wanakuwa divorce na wewe hizo pesa. Kazi itatoka kwa mikono yako ghafla because uko na roho ya divorce. Anayeandika number 3, roho ya umasikini inasaliwa na taraka. Taraka ikiingia kwako inasababisha umasikini na kufuata. Na umasikini na kufuata hivyo, chochote unachofanya akifanikiwi, unaanza kukua na roho ambayo sasa ni ya kwanza kunywa pombe. Ndio sasa useme ya kwamba nipunguze stress, utaanza kunywa pombe. Matunda yake watoto wako ukiwazaa wanaanza kunywa pombe hivyo hivyo, inafanyanga hivyo. Sasa unapata kwa familia mzee ameoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Akiwa wao wote, baadaye anapakia hana bibi, ama na wao wote wanapakia hapo. Sababu gani? Roho ya taraka. Ameshatengeneza madhabahu ya taraka. Watoto watakaozaliwa hapo wawe hata kama ni wajukuu, lazima hiyo roho iwafuate. Sema amina. Kama kwenu roho imewekwa fulani, roho fulani ya taraka ikawekwa ndani yenu, utastukia mtu anakunywa pombe na hujui ametokea wapi. Baba yake hakukunywa lakini ameanza kunywa. Imetokea wapi? Ni ile roho ambayo iliyowekwa imeshaanza kazi. Utapata babu alikunywa pombe, wewe watoto wako hawajakunywa pombe, lakini wajukuu wakizaliwa wataanza kukunywa ile roho ya babu. Baba yake anaweza kuoa watoto wake watatu ama wake wawili. Vile ameoa wake wawili, watoto wake hawataoa wake wawili, lakini watakapoenda kwa ndoa zao watakuwa wanaoleka wa wake wa pili, ama anaoleka mwingine analetwa. Ule mzee anapata mipango ya kando. Inaweza kukosekana kufanyika kwa watoto wako, lakini kwa wajukuu wa watoto wako, wale watoto wa watoto wako watateswa na hiyo roho. Sababu mbuzi huzaa mbuzi na inaendelea kuzaana hivyo hivyo, mbuzi mbuzi. Hakuna siku mbuzi itazaa mbuzi halafu ifike mahali izae kuku. Kuna wakati itafika izae kuku. Vile unapanda mahindi, mahindi ndio utayavuna. Unaendelea kupanda hilo shamba mahindi, litakuwa linazoea mahindi. Hata ile siku hujapanda mahindi kwa hilo shamba, kuna siku utaona mahindi imetokea na hukupanda. Kumbe ni ile mahindi moja iliyoanguka hapo. Sema amina. Ile iliyoanguka hapo ndio ile mjukuu sasa. Utapata hiyo roho inatesa familia hii. That's why next week niko na ibada ya family deliverance. Amen.
Amen.
Sasa hii roho ya pombe itaingia hivyo, maisha yako yatakuwa magumu, hautafaulu. Hiyo ndio matunda ya taraka. Utapata vitu unafanya hakuna kufaulu. Ukifungua biashara unafunga, ukifanya kitu fulani hakifaulu, ukianza kujenga haifaulu, inakwama. Usherati inaingia kwa familia. Hii nimeshaiongelea kuwa na wake wengi. Vitu ni mingi, matunda ni mengi ya taraka ni mengi. Nitakufundisha kila siku, nitakufundisha mingi mingi mingi. Amen.
Amen.
Natamani usitoka hapa jinsi ulivyoingia, utoke ukiwa tofauti na wengine. Kwa jina la Yesu Kristo.
Uwe tofauti kabisa.
Weka mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, nibariki, nipe roho ya kukuabudu, nipe roho ya kukutafuta. Sema, Bwana Yesu, nijaze na mafuta kuanzia leo, nitoke na nyota yangu. Aliyefunga nyota yangu aachilie. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Patia Yesu nafasi yako. Weka mikono yako juu. I set you free in Jesus. Yesu, nasikia kilio chako from today, na urejeshewe nyota yako na ianze kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name I set you free. Amen. Amen. Patia Yesu nafasi yako.
Hiyo makofi imekonda, ongeza ingine. Ongezea Yesu makofi na vigelegele Yesu.
Wapi vigelegele Western, vigelegele Western.
Alisema ya kwamba kuna siku ambayo nitakapokufa, nikikufa nitafufuka. Watu hawakuwa wanaamini ya kwamba kile ambacho anachokisema kitafanyika. Wewe ikawa unakuja hapa, ninakwambia kitu vile unavyofanya ama nakufundisha jinsi unafaa kufanya, unapuuza. Siku inafika kupuuza kunaisha. Amina. Maandiko inasema kwamba na Yesu akasulubishwa, akawekwa msalabani, akatolewa pale, akapelekwa kaburini. Alipowekwa kaburini, wakawekwa walinzi wanaolinda kaburi. Unaweza kuwa umewekewa walinzi wa kukulinda wewe. Mahali unaenda uko na roho ya monitoring spirit inakufuata tu. Wachawi wanakufuata tu, wanakumonitor, wanakufuata tu pole pole. Popote unaenda wameweka macho, popote unaenda wameweka kamera zao na zinakumulika wewe. Maandiko inasema kwamba na wakati ambapo Yesu amewekwa kaburini, mtu anayeitwa Mariamu Magdalene wakaondoka na yule Mariamu wa pili kuelekea kaburini kumwona Yesu na kumtazama. Walipofika kaburini, maandiko inasema kwamba walipofika kaburini wakaenda kutazama lile jiwe ambalo lilikuwa limewekwa mbele. Maana lilikuwa ni jiwe kubwa. Wao kwa barabara wanaulizana maswali, ni nani atakayeenda kutulea lile jiwe? Nani atakayetufingirizia lile jiwe? Unaweza kuwa unawaza kufa, kumbe sasa unawaza kufa ndio Yesu anawaza kukutengenezea maisha. Amina. Wao wakawa wanawaza ya kwamba sisi ni nani atakayeenda kututolea lile jiwe? Lile jiwe ni kubwa mno. Hatuna nguvu kama sisi wamama, hatuna nguvu ya kutoa lile jiwe. Ni nani atakayelitoa lile jiwe? Wakati wao wanaendelea kuulizana maswali, walipotazama kwa kaburi, maana walikuwa wamekaribia kaburi, wanapata kwamba jiwe limeshaondolewa, alipo tena. Maandiko inasema na Mungu akaleta mtetemeko, ukatetemeka, na malaika wa Mungu wakashuka hapo, wakalitoa lile jiwe, walinzi wakakaa kama wafu. Leo ninaomba mchawi akae kama mfu leo, akae kama mfu leo. Walinzi waliokuwa wanachunga kaburi wamekalia jiwe. Maandiko inasema kwamba na wakawa kama wafu. Wafu, uliza jina yako, wewe ni mfu. Uliza ulikufa lini? Ambia jirani, amuka leo, fufuka. Walipokaa kule kwa kaburi, wanaangalia, wanaona mtu mweupe, hawaelewi ni nani. Anaanza kuwaongoza, anawaambia njoo, Yesu hayuko, ameshafufuka. Mbona mnamtafuta kwa kaburi? Mbona mnamtafuta mahali ambapo hafai kukua? Yesu ameshatoka kwa kaburi, ameingia Galilaya, aongoze walio hiari, wawape uwezo na mamlaka, wahubiri Injili kila kona. Wanamtafuta kwa wafu, Yesu hayupo kwa wafu. Wanamtafuta kwa watu waliopotea, Yesu hayupo kwa watu waliopotea. Ninaomba mwanangu, kama uliwekewa roho ya kupotea itoke leo. Aliyekurushia roho ya mauti itoke leo. Akutafute kwa hiyo mauti akupate huko. Akutafute kwa magonjwa apate huko. Akutafute kwa laana akupate huko. Leo peke yote sio nyogoa yote. Maandiko inasema kwamba na wakati wale walinzi walipoona jiwe limetoka, walikaa na hofu na wakawa kama watu waliokufa. Leo mwanangu, nitakuombea na nitakupa roho. Utapepa yoyote aliyekulaani, laana zinarudi wewe. Nitakupa roho. Yoyote aliyekufunga amefungwa leo. Aliyekupangia mabaya yanamgeukia yeye.
Ukifanikiwa, watakuona ukisonga. Mchawi na bwana wewe, mchawi na mama mkwe, mchawi na wajukuu wake, kuangamisha leo. Sema watoto.
Hiyo kaburi uliowekewa mwanangu, na kutoa kwa hiyo kaburi, na kutoa kwa kaburi ya madeni, na kutoa kwa kaburi ya masikini.
Leo unatoka kwa hiyo kaburi ya ujeneza. Hakuna kitu utakifanya cha maana. Leo nakupa roho, utafanya kitu cha maana. Nakupa roho, utaanza kusonga mbele. Nakupa roho, uinuka hatua nyingine. Aliye tayari aende na hiyo roho, aliye tayari abebe hiyo roho.
Kuna watu wengine watanyamaza kwa kuona mafanikio yako. Kuna watu wengine mwanangu, nakwambia ukweli, watanyamazishwa na baraka za kwako, watanyamazishwa na nyumba utakayoijenga nzuri, watanyamazishwa kwa ajili ya watoto wako kusoma, watanyamazishwa kwa ajili ya watoto kupita mtihani. Leo chukua hiyo roho, uende nayo. Aliye tayari, beba, beba, chukua, mpaka YouTube, beba, Facebook, chukua, familia yako, beba, chukua.
Naomba mwanangu, maisha yako yabadilike ghafla. Yoyote aliyetamka laana juu yako aone laana kama zimetoka. Aliyeweka magonjwa juu yako, magonjwa yaishe ghafla. Utoke kwa kaburi, kaburi ya magonjwa, kaburi ya madeni, kaburi ya laana, utoke.
Ninaona watu wakitoka wakiwa wamebeba nyota. Naona watu wakiwa wamebeba nyota. Hata kama walikufunga vifungo zinakatika. Hata kama walikulaani laana zinaisha. Hata kama walifunga maisha yako, leo maisha yako yanafunguliwa. Waliokuwekea limit ya maisha, hiyo limit leo tunavunja mipaka. Tunaharibu mipaka. Mipaka ya wachawi. Tunaharibu mipaka. Mipaka ya madeni. Tunaharibu mipaka. Mipaka ya magonjwa. Mipaka ya laana. Ivunjike leo. Ikuachilie. Hiyo magonjwa iishe. Hiyo baraka iishe. Iishe leo. Hiyo vifungo zikatike. Vifungo za madeni, za talaka, mikosi, visirani, kesi kotini. Tunaharibu sasa. Tunaharibu sasa. Sasa tunaharibu hizo vifungo za magonjwa, laana, mikosi, iishe, iishe, iishe. Aliyekulaani apigwe, aliyekufunga apigwe, aliyekurushia roho apigwe, aliyekufunga apigwe, apigwe. Mara ya kwanza apigwe, aliyelaani maisha yako apigwe, aliyechukua pesa zako apigwe, aliyekufunga nyota apigwe. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, apigwe. Ya uchawi, yale, ya uchawi, yale, ya laana, yale, hizo vifungo ziale, hiyo madeni ivunjike, baraka ivunjike, mikosi ivunjike, hiyo laana iharibike, aliyekufunga apigwe, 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 apigwe. Mara ya kwanza apigwe, mara ya tatu apigwe, ya nne, ya
Mikono yako miwili juu. Kuna kitu Mungu ananiambia tufanye sahihi. Kuna watu ambao walichukua nyayo za miguu yako wakafunga na wakatamka maneno ya kwamba hautaweza kufanikiwa. Leo hii mwanangu, utatoka hapo ukiwa unaenda kufanikiwa. Chochote walichokifunga juu yako lazima kihame. Chochote walichogusa juu yako lazima kitoke. Hizo vifungo zinakuachilia, hiyo mikosi inakuachilia, hizo laana zinakuachilia. Rukia nyuma yangu maneno yanasema Bwana Yesu, yeyote yule aliyenifunga, aliyenilaani, aniachilie, na leo hii aambiwe, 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 aniachilie, aliyeniweka kwa kaburi leo hii aingie mwenyewe, aingie mwenyewe, aingie mwenyewe, aingie mwenyewe, aingie mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Pata kiti kitatoka.
Tena mimi namshukuru Mungu, nilikuja hapa kwa damu ya Yesu na mtoto wangu alikuwa anatoka machozi.
Amina. Yes.
Sasa nikasema ngoja nimchukulie damu ya Yesu niende naye. Venye nilifika nyumbani na nikaiombea na nikampea akakunywa, machozi saa hii imeisha itoki.
Ehe.
Namrudishia Mungu shukurani.
Sasa amepona.
Mtoto amepona, ndio huyu, na ameniambia mama, nataka niende nione huyo mtoto wa Pastor Ezekiel anipe nyota ya masomo.
Yuko wapi?
Ndio huyu.
Oh, amekuja kuona huyo mtoto wa Pastor Ezekiel. Mtoto wa Pastor Ezekiel ndio huyo. Ndio huyu mimi. So unaona tunafanana. Alinizaa kwa roho moja. Pastor Sarah alinibeba kwa miezi 9 kwa roho moja. Na akanizaa mzuri. Ndio huyu mimi. Wewe usome, hakuna magonjwa kwako. Kwa jina la Yesu.
Ongezea tena makofi kwa Yesu.
Testimony, testimony. Karibu sana.
Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nikisimama tu nikishuka mtu natokanga hapo na joint inaniuma joint. Pastor, hiyo shida nilipata from Saudi Arabia 2020. Pastor, tangu nikuja hapa hii mwezi, hiyo damu ya Yesu nilipona. Jumatatu nikashuka mtu sikusikia mgongo, Jumanne. Sasa hivi niko sawa. Nashukuru Mungu. Shida ya pili,
Ya pili.
kupitia kwa damu ya Yesu nilikuja hapa na mtoto wa shemeji wangu ule kijana pasta. Pasta alikuwa na venye alifunga shule alikuwa anatafuta kazi, yaani afanye kibarua. Kwanza ako form 3 hajaenda form 4. Sasa venye alitafuta kibarua hakupata siku 3. Venye nilikuja hapa kwa damu ya Yesu ya mwisho hiyo Jumapili, kambebea, kabeba mwili wa Yesu, kampatia Jumanne,
Ukaipa ukampepea.
kambebea, kampatia Jumanne.
Aya, twende.
Pastor alikuja jana akaniambia, nashukuru Mungu anti ulinisaidia. Kwanza nilikuwa wamenikataza kwa kazi, mimi ni mdogo, lakini juzi waliniandika, saa nafanya kazi. Nashukuru Mungu kwa hayo pastor.
Aya. Hata wewe uajiriwe kazi leo kwa jina la Yesu. Kama ilikatika ghafla urudi tena ghafla kwa jina la Yesu Kristo. Patia sadaka zile makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Pauline Masinde, nimeokoka.
Yes, umetoka wapi?
Pastor, tangu niingie hapa natoka Bungoma County. Tangu niingie hapa mwezi wa pili mpaka saa hii nimeona mabadiliko mengi sana kwa maisha yangu.
Aha.
Pastor, bwana wangu alikuwa Mumias ex engineer. Tangu Mumias ianguke alikaa nyumbani bila kufanya kazi.
Aha.
Lakini tangu niingie hapa nianze kuingia kwa madhabahu.
Yes.
Saa hii kazi zinapatikana hapa, inapatikana hapa, inapatikana.
Yaani zinapatikana kazi kadhaa.
Zinapatikana kazi kadhaa.
Hata wewe ambao umeingia hapa una kazi upate kazi leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Alafu pastor, kuna kijana wangu nilikwambia kazi zake zilikuwa zimekwama mwaka mmoja. Pia yeye ni engineer.
Aha.
Huyo kijana kazi zake, njia zake zote zimefunguliwa.
Zote zimefunguliwa.
Zimefunguliwa saa hii, pesa zake zilikuwa zimekwama nje karibu contract karibu 5. Hizo pesa zote zimetolewa. Next month hii anaenda kugraduate.
Pasta, hiyo yote nimetoa kwa hiyo madhabahu. Hata hiyo madhabahu hata leo niko hapo.
Umetoka kwa hii madhabahu. Ninaomba hata wewe utendewe leo.
Na leo niko hapo Pastor, niko hapo.
Hata leo uko hapa.
Hapo ndio niko.
Ninaomba hata wewe leo utendewe, utendewe. Utendewe leo.
Pastor, watoto wangu wasichana walipotelea Nairobi wanne. Hakuna mwenye anakumbuka kurudi nyumbani. Lakini hii Disemba kila mtu amepanga anakuja. Na M-Pesa, kila siku M-Pesa inaingia bila ya kuomba, bila ya kutarajia kwa simu yangu. Hiyo ndio yangu.
Usifiwe Bwana. Usifiwe Bwana. Yesu usifiwe leo. Hakuna kama wewe Bwana. Yesu usifiwe Bwana. Usifiwe wewe. Unayependana yote. Yesu usifiwe Yesu leo. Pokea sifa na utukufu. Baba usifiwe Bwana.
Patieni sadaka zija makofi.
Uliza jirani yako unatoka hapo unaenda wapi? Muulize unatoka hapo ukienda wapi? Muulize umerogwa na nani? Umerogwa na nani? Huyo mwenye amekuroga utoke hapa si akufe leo. Unajua wengine wanafungwa na wanarogwa ili wasiweze kuona baraka. Anayekupangia ili usione baraka zako akufe leo, aanze kufa leo. Aanze kufa leo. Akuachilie leo. Yes, yes, yes. Another testimony, testimony.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Mimi niko na ushuhuda, Pastor, kuhusu biashara yangu.
Karibu.
Pastor, nilikuwa nikianzisha biashara inaanguka, nikianzisha biashara inaanguka.
Yes.
Kuna rafiki yangu mwingine alikuja hapa akanikujia na maji na namba ya kutoa tithe.
Yes.
So nikawa nikitoa 10% kwa kila siku. Sasa hii, Pastor, biashara yangu imenawiri, customer.
Na huko kuja hapa.
Sikuja hapa, aliniletea tu namba na akaniletea maji.
Lakini alikuletea namba. We.
So biashara yangu watu wanajaa kila siku jioni, hata ninakosa nafasi.
Wanajaa.
Kuna wenye walikuwa wamefungua biashara kando, lakini saa hii wananunua kwangu. Niko na hiyo ushuhuda, nashukuru Mungu.
Ngoja, waliofungua biashara karibu na ya kwako na sasa wananunua kwako.
Saa hii wananunua kwangu.
Ninaomba popote unaponenda
Nyote ikufuate.
neema iliyonibeba mwanangu ikufuate. Kibali kilicho ndani yako kiingie ndani yako. Sio jogoo. Hiyo nyota unayoiona ndani yangu iko na uhai. Ukiipata unakuwa na uhai. Hata usiponiongelesha, hata usiponijua, nyota hii haina haja ya kuijuana. Nyota ikiingia kwako imeingia. Haiangalii sura, haiangalii wewe ni nani, haiangalii unajuana na pasta, haiangalii wewe ni ndugu ya pasta. Itatua juu yako tena leo. Leo siingia kwako.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Oh, wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe Yesu.
Wewe ni wewe na utabaki kuwa ni wewe.
Oh, utabaki kuwa Yesu, utabaki kuwa Baba, utabaki kuwa Milele utabaki kuwa wewe.
ni wewe. ni wewe. ni wewe.
Ulienda wapi? Na wewe usimfiche, mwambie nilienda Ekero. Mwambie hauna habari, hauna habari. Hauna habari kuna kanisa Ekero. Hauna habari kuna kiboko ya wachawi Ekero. Kuna pasta mwembamba hivi anaitwa Caleb ambaye anawanaweza.
Kwa Yesu akasema makofi. In Jesus name. Amen. Msaidie. Usipite kwa kamera, fuata vile unaambiwa. Tufanye tu kwa haraka please. Tufanye kwa haraka tafadhali. Jifundishe kupatia mtoto wako sacrifice kwenda madhabahuni. Jifundishe kumpea hata sadaka ingie madhabahuni. Mfundishe jinsi ambavyo Anna alifundisha mtoto wake ambaye ni Samueli, ambayo tunamjua mpaka wa leo, Samueli nabii aliyeongoza wana Israeli. Akaweka madhabahu Israeli, ikaokoa wana Israeli wengi wakafunguliwa.
E Baba, e Baba, Mama pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, Yesu pokea sifa. E Baba, Baba, Mama pokea. E Baba mwenye uwezo.
Nimeweka fertilizer katika mchanga hii.
Popote pale itakapoguza hilo shamba libarikiwe. Wengine mfalme wataenda warushe kwa mashamba ya wenyewe, watamke maneno ili shamba nalitaka kulinunua kwa bei yangu, na watalinunua hivyo hivyo kupitia maneno nimeomba. Yesu Kristo mfalme amani. Wengine kwa mashamba yao wamewekewa roho ya mauti, roho ya maajali. Lazima mtu akufe, lazima mtu akufe baada ya 1 year, lazima mtu akufe baada ya 2 years, lazima mtu akufe baada ya 5 years, baada ya muda fulani lazima mtu akufe, baada ya miezi fulani lazima mtu agonjeke. Yesu, nimeweka uhai hapa, hakuna mauti, hakuna magonjwa, hakuna maajali. Yeyote yule aliyefunga huyo mama, Yesu Kristo akufe mara moja. Aliyefunga huyo mzee akufe mara moja. Aliyelaani huyo mtoto akufe mara moja. Hii mchanga popote itakapogusa, kila vifungo zikatike, roho ya jeneza itoke kwao, mauti yatoke kwao. Usahau magonjwa, usahau madeni, usahau kuhangaika, usahau kuteseka, usahau kilio, upate ushuhuda wa furaha. Uanze kutoa ushuhuda ukilia, ushuhuda wa machozi ya furaha. Bwana Yesu, ninaweka roho yoyote yule ambaye alifungwa kwa miguu yake, mimi nimekanyaga hii mchanga, nimeweka roho kwa hii mchanga. Yoyote anayeenda kuitumia hii mchanga na abarikiwe. Abarikiwe mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, abarikiwe. Mara ya tano, abarikiwe. Yesu, ninaanointi hii mchanga, naekelea roho ndani ya mchanga. Yoyote yule anayeenda kuitumia, Yesu na abarikiwe. Katika jina la Yesu nimeomba atakuibariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia kile tutatumia baada ya kuchukua living water baadaye kidogo. Kuna watu ambao wamezoea kushika, hamtashika. Utasahau kushika. Kuna watu ambao walitamani kujenga nyumba wakakosa kujenga nyumba nzuri. Leo unaenda kujenga nyumba nzuri na nyumba inaanza kuwa nzuri, inakuwa nzuri. Kuna watu kupitia mchanga watasahau madeni, watasahau masikini, watasahau magonjwa, watasahau laana, watasahau mikosi.
Utasahau kila takataka ya mchawi, usahau kila madeni na kila vifungo, utoke kwa jeneza ya uchawi leo katika jina la
Ni nafasi ni ndogo. Hii laini mbili ya pili. Anayetaka mchanga toka hivi. Twende huko tupewe. Laini mbili. Sababu ya kutengeneza huko nafasi. Kanisa imekuwa ndogo. Imekuwa ndogo. Nilikosea nikachukua roho Mavueni. Sasa kanisa langu linajaanga, hata sijamaliza kujenga limejaa. Nikijenga nikimaliza nafikiria nimemaliza, ndio linajaa kabisa. Ni ile roho nilitoa Mavueni inafanya kazi hapa. Kuna watu hapa wasubiri watumiwe message na pastor, wao wanajua matibabu ekero, wanaenda anytime wanataka. Si ni kweli? Lakini kuna mwingine anakaa mahali anasubiri pastor kumtumia message leo kuna ibada. Kuna watu hapa vichwa ngumu, wao wanajijua. Wanajua kile ambacho wanapitia hapa. Kama huna bag, waduka aliniambia kuna bag, nimtangazia kuna bag. Beba bag. Aliniambia nimtangazie kuna paper bag. Ni paper bag ama ni handbag? Cool bag. Aliniambia nimtangazie, nimemtangazia asiseme baba hukutangaza. Kila mtu atapata. Mtu asitoke kule nyuma, subiri tu utakupea. Kila mtu Hii laini ya pili pia, hii ya nne na hiyo ya tatu. Tusimame hivi. Tupange laini huko tupate. Ni wewe. Ni wewe. Hao wakimaliza kusimama, mlioko hapa mnaotaka msimame muende mpewe. Mama, umenielewa sasa? Hawa mjoin na hawa ninyi mpewe huko, hawa mlioko hapa. Maanake nisipowaambia sasa hivi na wasahau. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Yesu. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe.
Come out. Come out. Come out. Come out. Hiyo roho ya mapepo iliyokamata maisha yako ikakuingizia roho ya magonjwa. Die in Jesus name.
Mama, unaweza ukasimama ukatembea. Saidia vile nimesema.
Hiyo roho ing'olewe kwa jina la Yesu Kristo. Kila vifungo juu ya maisha yako ing'olewe. Roho ya kuliwa na miguu, pokea ukombozi. Pona na uwe mzima. Kila roho ya mauti juu ya maisha yako, magonjwa, laana, mikosi. Out! Roho yote iliyowekwa juu yako ya upofu ninaing'oa sasa hivi, naing'oa sasa hivi, naing'oa sasa hivi, naing'oa sasa hivi, naing'oa sasa hivi. Huyo mchawi akuachilie. Huyo mchawi aliyekuwekea upofu, ninatoa hiyo upofu na mrudishia. Natoa upofu kwako na mrudishia. Natoa upofu kwako na rudisha kwa mwenyewe. Pokea ukombozi. Bwana uanze kuona. Bwana uanze kuona. Bwana uanze kuona. Katika jina la Yesu Kristo. I set you free. Jesus name.
Baba, fungua macho. Fungua macho. Ana amekuja na huyu. Huwa anasikia. Anasikia kile anasema. Anasikia.
Fungua macho, nasema ufungue macho.
Afungue.
Pokea ukombozi. Pona uwe mzima. Pona uwe mzima. Nang'oa kila roho ya mauti kwako. Yoyote aliyesema ya kwamba uongezewe damu kwa mwili, hiyo roho ninaing'oa na kuongezea damu sasa hivi kwa jina la Yesu. Pokea uhai, hakuna mauti kwako. Pona na uwe mzima. Pona na uwe mzima. Pona na uwe mzima. Pona na uwe mzima. Roho ya kusumbuliwa na mgongo ninaing'oa. Kila roho ya kunyongwa usiku naing'oa. Hizo madhabahu zinazokusumbua nazing'oa. Bwana na uwe mzima. Bwana na uwe mzima. Bwana na uwe mzima. Pokea ukombozi. Bwana na uwe mzima. Bwana na uwe mzima. Pokea ukombozi. Bwana na uwe mzima. Pokea ukombozi. Mrudi hapa na ushuhuda. Bwana na uwe mzima. Pokea ukombozi in Jesus name.
Shida yako nini? Eh? Eh? Unaumwa? Umepona. Hautaumwa tena. Ufunguliwe hivyo na uwe mzima. Katika jina la Yesu nimeweka uhai kwako.
Pokea ukombozi.
Nini mbaya na shida kwa miguu?
Kumeza kitu siwezi.
Na miguu
Miguu inapasukanga.
Onyesha tu damu
Kuanzia lini? Kuanzia lini?
Nimemaliza miezi 3.
Miezi 3.
Lakini kumeza ni mwaka mzima. Ninakulia kijiko.
Kumeza kitu.
Kumeza ninafika hapa ninakataa. Mpaka nikunywe maji ndio iteremke. Sasa ilikuwa ni chai.
Chai ukikula inarudi.
Inakaa tu hapa.
Inakaa hapa iteremki. Umeenda hospitali?
Mpaka nikunywe maji ndio chai iteremke.
Umeenda hospitali?
Nienda hospitali Waone
Uliambiwa shida nini? Waone ugonjwa. Mimi ninaona uchawi ndani yako naing'oa. Kila roho ya uchawi kwako naing'oa.
Huyo waliyekuruhusu hiyo roho ya kutokula chakula na kupasuka miguu. Anayekutesa aanze kutekesa sasa. Ateseke kuanzia sasa. Ateseke kuanzia sasa. Na wewe upokee ukombozi. Bwana uwe mzima. Bwana uwe mzima.
Upone na kuanzia sasa kuna kupasuka miguu. Urudi hapa na ushuhuda kama yule mzee aliyepona miguu. In Jesus' name I set you free. Naweka uhai kwako, hakuna mauti kwako tena.
Bwana uwe mzima. Bwana uwe mzima.
Bwana katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa hakuna vifungo kwako tena. In Jesus name I set you free.
Mimi mtumishi wako Caleb Mshindi. Huu sio wimbo bali ni maombi, ninakuomba unijibu baba yangu.